Saa nimefika.
Nimeona umefika.
Sasa madhe, sasa kipenzi yangu, kwa ukweli haki ya Mungu ako hapo hospitali amelemewa.
Mm. Mhm.
Nimekupigia simu naongea madhi na wewe sasa. Madamu tunakuheshimu walai ni huyo demu ndiye alitufanyia ile deal ya Maureen.
Mhm.
Na nakuambia ukweli.
Na nikuulize, huyu msichana anaitwa, umeniambia ni demu wako, lakini huyu msichana daktari wangu ananiambia
Sasa tumezaa na watoto, tumezaa naye mtoto mmoja, hapana, adui anje
ni adui. Mumezaa naye mtoto mngapi?
moja na yeye.
Lakini sasa naambiwa ni adui, na mi daktari wangu hajai nidanganya. Sasa nilikuwa nataka hivi.
Unajua mambo daktari mgani huyo, hospitali gani?
Na sasa huyu mwenzako mwenye mnakujanga naye Bene ako wapi?
Hapana madhe, niambie ni daktari mgani huyo, ni mwende wa Kenyatta ama?
Daktari wangu, daktari wangu. Hata kama ni wa Kenyatta, hata kama ni wa majuu, hata kama ni wa wapi, nimekuambia daktari wangu.
Ai,
So kama uko na pesa ya ndege, panda ndege umuende.
hizo vako madhe, mimi sikulangi.
So nikuulize,
Wewe tuende kwa huyo daktari.
ebu nikuulize, huyu mwenzako, huyu tu Bene,
Madhe, unajua demu yangu anakufia kwa hospitali.
wacha kunisumbua na mambo ya dem kukufa kwa hospitali. Kwani wasichana ni wangapi?
Ai.
Hiyo nimekuambia mara mingi sana. Unaniambia mambo ya demu wako kukufa kwa hospitali na mimi napoteza mamilioni ya pesa. Hata leo ndio imefanya.
Sasa akufe nibaki nikilima nani sasa?
Kulima si hata mimi unaweza nilima. Kwani?
Ah, hii kitambi hii siwezani nayo mimi.
Na hii yako si kitambi. Hii yako si kitambi.
Ai, ai, cheza ndogo, cheza ndogo madhe, hakuna.
Hii si kitambi. Hii si kitambi. Hii si kitambi. Hata ni kama hizo vitu zako zimemezwa mezwa na vitu. So
Mi najua niko na mali na ndio sababu ananipendanga.
ukwe uko na mali? Hebu nione.
Ai, ai madhe, cheza cheza dogo.
Hebu nione mali yako.
Mi siwezani na hii kitambi yako.
Na sasa shida hata wewe mwenyewe uko na kitambi.
Hata mi napendanga slider.
Sasa slender ni huyo wako peke yake ni slender. Usishinde hapo umeniambia mambo ya slender ni nani naona.
Sasa unataka nini kwangu?
Kwani ni nini nataka kwako?
Ai,
Ni nini? Hii pia hizi. So nataka uniambie mali yangu. Nataka hiyo mali unifikie.
mali gani?
Hiyo mali ni zaidi ya mamilioni.
Mimi unajua hujai nituma.
Si kukutuma na ni wewe nilikutrust ukanipea huyu msichana. Hii mali ni zaidi ya mamilioni. Na mali yangu sasa nimepoteza mali ukiona. Na ni wewe umenipea huyu msichana. Inamaanisha umenipea gaidi. Labda huyu msichana unaona, sikiza kijana nikuambie.
Madhe, hapana. Madhe, kama unaona ni uongo, nenda upigie Jonte.
Wachana na Jonte. Unaona boss wangu mwenye nimefanya na yeye kazi, mwenye aliniintroduce kwa hiyo kazi yenye nilimtuma naye. Huyo mtu nimefanya na yeye kazi miaka mingi sana. Na hajawahi hata siku moja kunichezea na mali. Sasa ndio hii nimetuma Riri kwa mara ya kwanza na hiyo mali, na ni mali ya mamilioni na inapotea hivi.
Sasa madhe nikuambie Riri mahali tumempata. Walai madhe alikuwa mezima.
We unajua hata niachane na hiyo mambo ya Riri kwanza. Unajua huyu kijana mwenzako huyu mwenye mna
Juu ni demu yangu, unasema tuachane naye aje?
we, tutaongea mambo ya dem ama tutaongea mambo ya biashara?
Ai, hata
Sawa, wewe pia nipe mamilioni zangu.
mimi hakuna pesa ushai nipatia.
Na sasa kwa nini mimi nikipoteza pesa wewe huoni ni kama napoteza pesa?
Na wewe mbona hutupatiangi kitu?
Si kitu nitawapea ama sitawapea?
Tunatoka huku tukiwa kinembe, sasa ni nenge mbaya sana.
We sikiza, huyu kijana mwenye mnatembea na yeye huyu Benedict.
Hii kinenge tunabaki
Sikiza, kama uko kwa biashara, sikiza chenye nakwambia.
asema basi.
Huyu Benedict.
Harakisha mimi niende niangalie mpenzi wangu.
Aya, enda enda, wacha nipige simu nishike.
Hapana, sijakwambia hizo, sijakwambia hizo, leta biashara.
Napoteza mali nakwambia huyu Benedict. Nimekuwa nikimwangalia, sikiza chenye nakwambia.
Saa tena Benedict tena.
Nimekuwa nikiangalia huyu Bene, naona simuamini.
Ai.
Huyu Bene ama anaweza kuwa amehusika na hizi vitu zangu zenye zimepotea.
Bena hapana.
Kuna venye simuamini, nataka unichunguzie huyu.
Bena kutoka juzi na tumekaa naye kutoka juzi. Yo.
Nichunguzie huyu Bene. Kuna venye simuamini, nataka unichunguzie huyo Bene. Nichunguzie tu kivyako.
Sasa umwamini aje?
We nichunguzie Bene, ukuje uniambie. Juu nashuku kuna vitu sielewi kwa huyu Bene. So nataka unichunguzie huyu Bene. Juu mchunguze, mchunguze, ukipata kitu yoyote yenye labda hujaijua kwake, uniambie.
Sasa nipate nini sasa?
Alafu kuna biashara pia niko nazo. Niko na
Biashara kama gani sasa? Hii biashara zako haziishangi.
kuna unataka kazi, hutaki kazi.
Mimi nataka wera madhe.
Na sasa saa hii, unajua hata wewe unasema sijakulipa na kwa saa hii juu nimepigia yule boss wangu simu, ananiambia hajaona huyo msichana. Mali yenyewe wewe unaniambia sijui ako hospitali na hajaonekana. Unaona hiyo mali?
Yeye mwenyewe si alikupigia simu katuambia tumwangalie tukampata kama amejakiwa.
Pesa yenye iko pale. Unaona hiyo pesa yenye iko pale imetosha kukulipa hata uishi miaka ngapi. Najua ni pesa yenye hata huwezi shika na mkono yako. So ni mali iko na pesa. Sasa
Na leta story sasa mimi ya.
ni story ama ni biashara? Tutafanya na wewe kazi kweli wewe venye nakuona hivi?
Mimi unajua mpenzi wangu uko hospitali tena nimekupatia yeye.
Oh, uko kwa mapenzi na niko kwa kazi.
Ah, madhe chuma bila kukaa ndani mimi siwezi kaa walai.
Huyo tu ndiye ako naye.
Ai, hiyo ndio nimezoea.
Ni huyo tu. Hiyo ndio umezoea. Nitakupea ingine uzoee.
Hii kitambi yako siwezani nayo mimi.
Mimi sijasema hiyo ni. Unajua unaongea na hata wewe mwenyewe hata unakaa uko na kitu yenye hata haiwezi ridhisha mtu. Kwenda huko. So
Kwani alipenda kwa nini?
hakuna, si hata nikiziangalia hapa kuna nini shwe?
Siunguzo usikie.
Hapa kuna nini?
Siunguzo usikie.
Hapa, hapa, hapa kuna kitu.
Wapi? Ai.
Hizi. Wacha nikwambie hata mimi hupenda zile sleeve, sio kama hizi.
Sasa
Hapa.
madhe ile siku ingine tulituambia
Ebu wacha nikuambie kwanza. Unaona huyo Bene?
si ulikuwa wewe mwenyewe tuliambia Beno namtaka tena.
Bene ndiye alikuwa ananitaka, sio mimi.
Hakuna.
Wewe ndio nakutaka, Bene simtaki.
Ah, mbona unataka kutunganisha na best yangu na Bena alienda na mtu mwingine huko, mimi sitaki hizo.
Kuwaunganisha nini? Kuwagonganisha nini?
Bena alienda ule demu alikuwa anavutanga bangi huko matiri huko chini.
Na alimaliza ama bado yuko?
Ah,
Huyo Bene anakudanganya. Huyo Bene ndiye alikuwa ananitaka na nikamwambia ni wewe nakutaka.
hiyo ndemu alichomeka.
Juu nilimwambia ni wewe nakutaka, sasa anakuja anakuambia eti mimi namtaka.
Hiyo demu alichomeka.
Ah, so hizi vitu
Kierere yako na Bena mimi usiniletee. Mimi kama ni kazi nichapie.
fanya hivi, sioni nikiendelea na wewe na kazi.
Ai madhi, mimi I'm sorry.
Na nitapiga simu uwekwe pingu.
Hapana madhi, usipige simu. Sasa ni gani hizo?
Nitapiga simu uwekwe pingu.
Hapana jo.
Ukifikiria niko na haja na hizi niko nazo.
Madhi, si umeniambia twende huko ndani.
Sasa tuende na wewe huko ndani. By the way, umeona kwangu siko tu hapa.
Kwako ni wapi?
Huoni?
Hii boma ni yako hii.
Hujaijua.
Hey, umejenga kwa msitu aje walai.
Kujenga kwa msitu, nijenge ndani ya maji, nijenge ni one of my homes.
Ai, hapana. Hey, madhi.
One of my homes. Lakini sasa si umesema hutaki utani.
Hey, mpaka iko na alamu huku juu walai.
Na si umesema hutaki utani. Si hutaki kitambi.
Hey.
So siwezi nikakupeleka huko.
Mimi unajua hata nikienda na wewe walai siwezi ngonga hata mbili.
Nitapeleka wenye utataka.
Demu yangu akuwa si.
Oh, sasa niko na biashara. Na hii biashara niko nayo ni ile yenye iko na ready market tukifuatilia mambo ya hiyo pesa zangu.
Ai, lete nisikie. Kama ni biashara iko na hela ni sawa, mimi nitaifanya.
So biashara yenye iko saa hii ile imeivana yenye iko na soko ya saa hiyo saa hii. Sitakangi nikiongelesha mtu anashikashika. Haya, ongea na hizo vijiti zako ukimaliza uniambie.
Mimi niko na stress.
So stress zako.
Sasa niambie biashara.
Si nimekwambia tuende nikupee kamoja ikupunguzie stress alafu unaniambia
Madhi, mtu atapigirisha kitambi yako aje walai.
na hii yako. Na hii yako.
Sasa tutaendanje?
Kwenda huko kitu unaenda kwanza unajaribu inakushinda ndio useme. Si eti una conclude kitu yenye hujaona.
Madhi, wewe ni
Kwenda huko.
mtu wa Bena.
Hapana, mimi sijafanya anything na Bena. Kwani ningefanya na yeye tena ningetaka hii.
Ai, ai, si ule
But silazimishangi.
madhi, kama mimi niko peke yako, ile siku ulikuwa na watatu ukasema hujaridhika unataka wanne.
Silazimishangi.
Sasa nataka ni anje peke yangu.
Sikiza biashara, sikiza biashara. Niko na watu wengi sana hata hapo ndani unaona hiyo ndani ya hiyo nyumba. Kuna wenye wananisubiri huko so
Ndani niambie basi. I'm sorry ma, I'm sorry bandam.
usifikirie hizi vitu zako nazihitaji sana. So tufanye hivi, Kuna place inahitajika foreskin. Unajua foreskin?
Ah?
Foreskin,
Ngozi.
ngozi. Foreskin, ngozi ya mwanaume.
Sasa hiyo madhi na wewe unaona utatupatia kazi ngumu aje.
Kazi ngumu aje? Wewe umetairiwa kwanza.
Ya yangu iko clean.
Sasa si unaona hiyo ngozi yenye ulitupa baada ya kutairiwa ni pesa ulikuwa unatupa.
Sasa inapeleka wapi?
Mali inapelekwa should be none of your business.
Ah, yeah.
Business yako ni venye hizo ngozi zinapatikana. Mali zinapelekwa haifai kukuja.
Ngozi yoyote nikiipata.
Ngozi ya mwanaume, nataka mwanaume wa miaka 25 kusonga mbele, ngozi yenye imekoma.
Na madhi nikuulize, kuna sehemu ya mwili wewe madhi ujuangi kazi yake?
Nyinyi wajinga ndio mnashinda na mtahangaika, uko na pesa kwa mwili yako bado unahangaika. So
Sasa niuse mwili yangu.
sasa ngozi tu, ngozi ikitolewa sasa ulishakatwa, hiyo venye ilikatwa ilikusaidia nini?
Ngozi mimi nishakatwa nikiwa class 3.
Si ni bado unaishi, si ndio? So mi nataka tu hizi vitu ni takataka yenye inatupwa, na ndio nakuambia nataka uniokotee hizo takataka.
Na madhi lazima tuongee na ule daktari wa kutairi.
Ha?
Ule daktari wa kutairi.
Yes, hapo uko na point. Unajua daktari wa kutairi?
Yeah.
So huyo mwenye unajua huyo weka tu, lakini kwa saini kuna mwenye ninajua. Sasa nilikuwa nataka unisaidie kupata vijana wenye wanatairiwa na tunawalipia kila kitu hadi tunawapea 10,000 10,000.
Madhe nikuulize, ulikuwa fungua ile CBO yako, tufungue maneno yote. Hospitali tukuwe nayo, tukisaidianga wamama wajawazito.
Eh.
Sasa unaona tunaelekea hii msimu ya kufunga shule long term, watu itakuwa msimu wa kutairi. Sasa unaona sasa watoto wote watakuwa na tairi.
Hivyo zote venye ulisema, hizo zote ziko kwa process. Zote zote ziko kwa process na ninakuassure in the next 1 to 2 weeks kila kitu iko sawa juu nimefuatilia vitu zingine. Lakini sasa hii ya foreskin, kwani ukitoa mwanaume foreskin kuna mahali umemuumiza?
Nasema hivyo unajua kushika mtu mkubwa uende ukate.
Si kushika, anakuja kwa hiari.
Tutumie. Nasema madhe nikuulize swali ni moja. Yes, kuna wale wakuru wale wa saa hii wanjii tairi kitambo. Sasa hao kuna maana yao.
Eh, hiyo foreskin kwanza mwenye alitairi, kama wewe umesema ulitairi ukiwa class, hiyo ngozi imeshamea.
3.
Hiyo imemea. Hiyo ngozi imemea, bado kuna ngozi inaweza tolewa hapo.
Ijamea lakini kulusi madhe hata ikimea mtu si anasikia utamu.
Sasa hata akisikia utamu, hiyo ngozi ndio nataka mimi, sijatoa. Kwani nimeitoa yote?
Lakini mimi si madhe, mimi nakupromise hivi madhe. Mimi nakupromise mzuri kabisa. Zile nini za hospitali, garbage collection nitakuwa nachukua hapo.
Nataka ikiwa fresh. Unaona?
Sitakuwa nangojea kitu saa 1, saa 12.
Kitu imekatwa tu hivi. Kitu tu imekatwa. Inamaliza tu kukatwa na inawekwa. Na kuna mali, unaona zile box kama za kuuza ice.
Basi tutaongea na daktari basi.
Eh, so madaktari niko nao, ni wewe unisaidie kuidentify. Na hata kuidentify, niko na watu wengi kwa ground. Niko na watu wengi sana kwa ground wenye wanaweza nisaidia hii kazi, na nyinyi pia nitawaweka tu mkuwe hapo ndani. So unaona sasa hivi vijana wanahangaika kazi na wasichana.
Kabisa.
Sasa nataka wakikuja interview ndio tunawaelezea about hizo services zingine, then hiyo kucircumcisiwa, we promise them. Unaona hizi kazi za hoteli nini nini, tunawapromise hizo kazi zote. Tukishawa promise, tunawapeleka tunawatairi. Mtu anasaini 2,000 akitairiwa ama 3,000. Tunawatairi, tunazichukua. Kwa wasichana, kwa huyo demu unashinda unaniambia, unajua chenye inaitwa clitoris?
Hai.
Unajua clitoris?
Follow.
Unajua clitoris? Hiyo part pia nataka.
Najua.
Hiyo sasa ni hiyo tu yetu.
Si ni ile follow yenu. Ai, hiyo sasa itakatwa aje mahali na wasichana waliacha kutairiwa.
Sasa hiyo venye inakatwa haifai kukusumbua.
Aya.
Unaona hata wasichana wengi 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 wengi, unaona wasichana wenye hawa sijui ndio wanajiita malaya ama nini, hao ndio first targeted client.
Ya pili, unaona hawa machokora, unaenda unawadrag. Niko na madawa za kuwapea. Ukishawa drug, tunawaleta kwa facility, unakata hizo clits. Kuna madaktari wa kufanya hiyo.
Ai,
Wakishakatwa hizo clits, na watapewa madawa zenye mtu haezi overbleed. Si ya kuua, haiui mtu. Saa hii nataka ni clit na foreskin. Sawa.
ye nimekusikia mkubwa.
So hizo biashara hizo ni vitu ziko na market. Unaweza nipea kama ngapi by the end of next week?
Hiyo lazima tuunganishe na ule ndogo wa huko ng'ambo. Yes. Na tumpatie kampeni, watoto wakifunga shule waende watahiriwe.
Dereva niko naye, kila kitu niko naye.
Na tena ile story kwa hapa mkuru, ile story kwa hapa lazima usponsor hawa watu wazazi wao watoto wanatahiriwa ndio walete watoto wao kwa wingi.
Wewe uende tu. Hiyo tutasponsor.
Naongea na daktari, yeye akikata anaweka kwa mahali reserved.
Iko tu mali. Unaona kama hizi kuna kabox kama hizi za kuuza ice. Zinawekwa hapo, zinawekwa hapo, zinawekwa hapo. So ni clit na hiyo. Hiyo ndio biashara sahii iko na market. Hiyo ndio iko na market.
Amadi jo, nikuulize, si kuombaye jo, mbona kwa ndenu ulikuwa unasema aje? Benson,
Sasa umemwitaje?
Benson,
Beno.
Beno.
Oh, kwa Beno. Si nimekuambia vizuri, simuamini. Nataka unichunguzie. Nichunguzie tu movement yake, kama kuna kitu nafaa kujua yenye sijui, uniambie. Unajua wewe nakuaminia na kazi mingi.